Chama cha madaktari nchini KMA kimeibua wasiwasi wake kuhusu kuzuka upya kwa visa vya kuendesha hasa katika kaunti zinazokabiliwa na uhaba wa rasilimali za maji. Ili kukabiliana na visa hivyo, chama hicho kwa ushirikiano na washirika kimehamia katika ramani ya kaunti zilizoathiriwa zaidi kupitia kampeni kuu shuleni na hospitalini. Kwa mujibu wa rais wa chama cha KMA, Daktari Simon Kigondu, nchi ilipiga hatua kubwa katika kupunguza visa vya kuendesha baada ya kuzuka kwa COVID-19, akisema hilo lilipatikana kwa kunawa mikono katika maduka yote ya umma na shule, lakini mambo yamebadilika baada ya vizuizi vya COVID kuondolewa.
To note that during this period, the rains are a blessing, really, to us, for the land, but at the same time, it must not come as a curse for our health, because we must be more vigilant than ever before. On issues water, please treat your water. Treat your water. Ensure all drinking water is boiled, chlorinated, or treated. Flooding often contaminates previously safe spaces.
The issue of health is a very critical issue that we cannot leave behind, because a widow who is not healthy cannot be able to take care of her children. We will not find them in our meetings. They cannot even be able to attend those chiefs' barazas and whatever. So if the government needs them, then they must be healthy. And this is why we really prioritize their health. And they are very excited to know that if somebody is supposed to pay 300 shillings a month, they can pay 10 shillings a day to make sure that they are able to meet their target of 300 shillings a month.
Na tukisalia kwenye masuala ya afya, huku mvua ikiendelea kunyesha.